Katika nadharia za Kigiriki, PERIPHAS alikuwa ni mfalme wa Atika, mfalme aliyempenda sana mungu wa jua aitwaye Apollo. Alikuwa akimtolea sadaka kila mara, na kutokana na hilo Apollo alimpa PERIPHAS kupendwa na wananchi wake. PERIPHAS alikuwa ni mfalme wa wafalme. Kila mtu alitamani PERIPHAS awe mfalme wa milele katika mji wa Atika. Lakini kwa bahati mbaya, bahati haikuwa yake. Kutokana na kumpenda sana mfalme wao, wananchi wa Atika walianza kumfananisha mfalme PERIPHAS na Mungu, na haikupita muda wakaanza kumwabudu, wakaanza kupeleka sadaka zao katika hekalu la mfalme huyu. Baada ya watu kuendelea kufanya hivyo, mungu Zeus alianza kukasirika baada ya kuona watu walikuwa hawamtazami na wala hawamtolei sadaka. Japokuwa haikuwa kosa la mfalme PERIPHAS, lakini Zeus aliahidi kumshughulikia PERIPHAS ili kukomesha binadamu wanaochukua nafasi za miungu. Mpango halisi wa Zeus ilikuwa ni kumuua kabisa mfalme PERIPHAS, lakini kwa kuwa mfalme huyu alikuwa mwaminifu katika kumwabudu na kumtolea sadaka Apollo mungu jua, ikawa rahisi kwa mungu huyu wa jua kuingilia kati na kuongea na mungu Zeus ili asimdhuru mfalme PERIPHAS. Licha ya mungu jua kuingilia kati, mungu Zeus hakukubali kuacha kumpa adhabu mfalme PERIPHAS, japokuwa alibadili adhabu na kuahidi kuwa hatomuua. Mungu Zeus aliamua kumpa adhabu mfalme PERIPHAS kwa kumbadilisha na kuwa ndege aitwaye tai. Lakini kwa kuwa mfalme huyu alikuwa mwaminifu katika ibada na wala hakutenda kosa lolote, na pia akawapa maagizo watu wa Kigiriki kumuona tai huyo kama alama ya bahati. Tafadhali subscribe Bongo Fasta ili kupata taarifa pamoja na stori mbalimbali pamoja na nadharia mbalimbali za Kigiriki.